Karibu tena. Unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni. Moja kwa moja katika mahojiano yetu hii leo, mpenzi mtazamaji, mahojiano ambayo hujia kila siku ya Jumatatu ni kuwa Rais William Ruto anapoanza rasmiziara yake ya siku 6 mkoa wa Magharibi, viongozi wanaomfuata na kumuunga mkono wametakiwa kuwa makini. Haya ni kwa mujibu wa mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohammed Omoro, akiwataka viongozi hao kuwa makini. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, nampisha mwanahabari wetu Brandford Namure ambaye aliweza kumhoji mchanganuzi huyo.
Na mtazamaji wa runinga Magharibi, ujambo na karibu kwa mahojiano yetu siku hii ya Jumatatu, ambapo tutakuwa tunaangazia masuala ya kisiasa, naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohammed Omoro. Tutakuwa tunazungumzia masuala kadha wa kadha. Rais William Ruto kwa mara nyingine tumeweza kumuona tena akirejea mkoa wa Magharibi. Mwaka uliopita alikuwa ni mwandani sana wa mkoa wa Magharibi. Mwaka huu tayari chini ya mwezi mmoja ashakuja mara mbili. Nini ambacho Rais William Ruto anafuata mkoa wa Magharibi? Na hapo jana pia tumeweza kumsikia yule ambaye alikuwa ni naibu wake Rigathi Gachagua akisema kwamba rais ndiye ambaye anasema kwamba yeye ndiye mchochezi mkubwa. Labda kuna ukweli wowote ambao katika masuala yale. Mohammed Omoro yuko hapa, tutakuwa tunajadili masuala yale katika dakika zijazo katika mahojiano yetu Jumatatu hii ya leo. Habari za mwaka mpya, Omoro?
Na salama sana, nashukuru Mungu.
Mwaka mpya unakupeleka vyema?
Vyema kabisa, tunashukuru.
Naam, Rais William Ruto yuko katika mkoa wa Magharibi kwa siku 6 zijazo.
Yes.
Chini ya mwezi mmoja ameweza kurejea mara mbili. Mwaka uliopita tulimuona sana. Anatafuta nini mkoa wa Magharibi Rais Ruto?
Unajua kisiasa, Mheshimiwa William Ruto anajua ya kwamba eneo la Magharibi litakuwa la muhimu sana katika siasa zake, kwa sababu ukiangalia ni kama amepoteza ule mlima Mount Kenya, ni kama imeshaenda, so anatafuta sana uungwaji mkono katika eneo la Magharibi na eneo la Nyanza, na ndio maana amekuja amefanya safari nyingi sana katika eneo la Magharibi, kwa sababu ukiangalia yale ambayo anasema anakuja kufanya.
Naam. Naam.
Kwa mfano, jana alikuwa katika maeneo ya Cheptais akishiriki ibada ya kanisa, anaenda kupeana kwa wale wakulima bonus ya wakulima.
Naam. Bonus ya sukari.
Lakini pia ukiangalia kwamba ile mambo ya kupeana mambo ya bonus katika wakulima wetu bado iko na tetanishi.
Naam.
Kwa mfano, ile list ambayo ile orodha ya wakulima ambayo wanaenda kupokea haya malipo haijatolewa. Sisi ni wakulima na tumefanya pia tumefanya investigations kuona ya kwamba ni watu gani ambao walikuwa wakulima ambao wanakuja kuleta kupokea hizi fedha za bonus.
Naam. Naam.
Hatuoni. So utapata ya kwamba hii safari ya Mheshimiwa William Ruto, it is more of political reasons than development.
Naam. Naam.
Yeah, so sisi tunataka tuambie Mheshimiwa Rais, ni vizuri kuletea wananchi wa eneo la Magharibi bonus, but also it is also good for you to make the process transparent so that what hii list itolewe, watu wajue ya kwamba wakulima ambao wanapokea bonus ni wakina nani.
Naam. Naam. Naam.
Lakini as we speak ni ofisi ya rais peke yake na ofisi ya Mumias Sugar ambayo inajua hawa wakulima.
Ndio inajua wakulima, lakini wakulima wenyewe pia hawajijui.
Wakulima wenyewe, mimi nimezungumza na watu kuanzia siku 3 ambazo zimepita, na mimi unajua natoka katika eneo la Matungu ambayo ni backbone ya sugarcane farmers.
Naam.
Sijakutana na mkulima yoyote ambaye ameniambia kwamba amepata ile invitation ya kuenda kutafuta bonus.
Bonus.
So huenda rais, hawa watu wanakutumia vibaya kama wewe hujui, kwa sababu watu wanaweza kuleta pale watu ambao si wakulima na waseme ya kwamba wanakuja kupeana bonus.
Naam. Bonus.
So mimi ukiniuliza hii siasa hii ziara ya rais, it is more of political than development.
Kwa hivyo unasema kwamba ishara kwamba Rais William Ruto kwa mara mingi akienda mahali huwa anaacha vitu.
Yes.
Kwa hivyo yale ambayo analeta katika mkoa wa Magharibi ni masuala ambayo hatutayaona.
Because sasa ukikuja Cheptais unakuja kushiriki maombi, ukishazungumza unatoa speech, unasema vile serikali yako imepanga, na wewe unajua ukikuwa kwa kampeni, rais alisema ya kwamba chini ya siku 100 mashini ya Nzoia italetwa mashini mpya.
Naam. Naam. Itakuwa imeletwa.
Chini ya siku 100 ile mashini ya Mumias Sugar itakuwa imeletwa. Those are the things we expect him to address.
Naam.
Lakini sasa hivi akikuja anatuambia serikali imepanga mambo ya SHA, serikali imepanga mambo ya majani chai.
Naam.
Hizo vitu zote hazisaidii mtu wa Western. So ile kitu rais tunamuomba afanye ni zile ahadi ambazo alisema, mambo ya kuleta mashini, mambo ya kuleta mashini Mumias na Nzoia, mambo ya kutupilia mbali Madeni ya Nzoia na Mumias, mambo ya wakulima alete, na si kusema kwa mdomo, because it is now 2 years wakisema ya kwamba wataleta pesa ya kulipa wakulima Nzoia, wataleta pesa ya kufufua kilimo cha miwa.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Mpaka sasa hivi ni miaka 2.5, hakuna lolote ambalo linafanyika.
Lakini wamesema kwamba pale mwanzo uchumi ulikuwa uko pabaya, sasa hivi uchumi umeimarika, kwa hivyo mambo mazuri kabisa yanatarajiwa.
Unajua uchumi hauwezi kuwa unakuwa mbaya wakati wa ziara ya Western peke yake, lakini akienda sehemu zingine anaenda huko na miradi.
Mhm. Naam.
Umeona wakati Mheshimiwa Rais amekuwa Nyanza, umeona miradi ambayo watu wa Nyanza wamepata, na akienda inazinduliwa.
Mhm. Na akienda inazinduliwa.
Sisi uchumi huwezi kuwa unakuwa mbaya wakati Mheshimiwa Rais anakuja magharibi peke yake.
Naam.
Yeah. Hata pale airstrip ambayo Mheshimiwa Rais aliland jana akienda Kakamega State Lodge, hiyo airstrip siku hizi haifanyi kazi.
Kwa hivyo Mhm. Naam.
Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba ata expand hiyo airstrip ikuwe to the level ya an international airport.
Mhm. Naam.
Mpaka sasa hivi hata ile ndege ambayo ilikuwa inakuja kila siku mara moja iliwacha kuja
Mhm. Naam.
kwa sababu runway ni mbovu.
Walisema kwamba ile runway ni mbovu.
Hizo ndio vitu ambazo tunaomba Mheshimiwa Rais au anatusaidia. Yeah, si mambo ya maombi peke yake.
Mhm. Naam.
Because maombi sisi watu wa magharibi tunaweza jiombea sisi wenyewe.
Mhm. Naam, aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua pia amekuwa akizungumza sana na tangu aondolewe amekuwa mkosoaji mkuu sana wa serikali. Hapo jana nikaweza kumnukuu, aliweza kusema kwamba ukimwona Rais William Ruto akitembea na wabunge, yale mambo ambayo wabunge wanasema ni rais ameweza kuwapatia waseme moja kwa moja, na hivyo kumtaja Rais William Ruto kuwa mchochezi mkuu. Labda unaona kwamba suala hili la Gachagua ni ukweli?
Na unajua nilimuona pia akizungumza. Na pia akasema ya kwamba kuna yale ambayo alikuwa anayazungumza yeye akiwa naibu wa rais, alikuwa anaandikiwa na rais mwenyewe.
Mhm. Mhm. Naam. Anaandikiwa aseme.
So hiyo inamaanisha kama yeye alikuwa anafanyiwa hivyo, then that is a clear admission ya kwamba yale mambo mengine ya wabunge wanazungumza, hawazungumzi wao wenyewe, ni Rais William Ruto anazungumzia ndani yao.
Mm. Mhm. Mhm. Ndani ya wabunge.
Na kufikia sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye ametoka katika ofisi ya rais kukanusha yale madai ambayo Mheshimiwa Gachagua alikuwa anasema.
Mhm. Naam.
So inamaanisha ya kwamba Gachagua alikuwa anasema ukweli, because up to now I expect ya kwamba mtu awe ametoka kwenye ofisi ya rais kuyakanusha yale madai ya Gachagua, lakini kufikia sasa hivi hakuna.
Mhm. Naam. Naam. Hakuna.
So inamaanisha ya kwamba imekuwa hiyo madai ni ya ukweli.
Mhm.
Yeah.
Na kuna hofu kwamba aliyekuwa naibu rais anasema kwamba Rais William Ruto wanataka kufufua ile ambayo ni Mungiki, wanataka kumtumia kumwangamiza katika eneo la Mlima Kenya, akiweza kurejelea wakati ambapo mke wake Dorcas aliposhambuliwa na Maina Njenga na kundi lake. Labda swala hili unalionelea vipi?
Ndugu yangu, wacha nikuulize, kama mtu ameenda kushiriki ibada ya maombi na wewe haujakuwa invited pale, mbona uende pale katika mkutano wa mtu wa maombi ambao wewe haukualikwa?
Naam. Mhm. Na uende na vurugu pia.
Na pia kama wewe ulitaka kushiriki maombi, mbona uende na vijana?
Mhm.
Na huu ni mkutano wa maombi, si mkutano wa kisiasa.
Naam.
Clearly inamaanisha ya kwamba hawa vijana na Mheshimiwa Maina Njenga walienda kuvuruga mkutano wa ule mama.
Mhm. Naam.
That is what is coming out.
Na yale ni makosa.
Because why would he come with all those people kuinterrupt service?
Mhm.
Kwa sababu mimi na wewe naweza enda kwa kanisa saizi kama sijaalikwa, na mimi niende niingie kanisani kama nia yangu ni kushiriki maombi, na nipewe kiti niketi ninyamaze, nishiriki ibada na nitoke.
Naam. Mhm. Naam. Na ushiriki na utoke.
Lakini mbona niende ni kwanza vijana ni mobilize vijana niingie nao for what purpose?
Mhm. Naam.
So clearly inamaanisha ya kwamba walienda pale na intention ya kuvuruga amani.
Mhm. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo tukimalizia tu yale ambayo tuna Rais William Ruto akifanya mkoa wa Magharibi kuzunguka akitafuta marafiki, alikuwa anafanya katika eneo la Mlima Kenya akizunguka na Rigathi Gachagua.
Yes. Yes.
Ni hakikisho lipi ambalo tunalo kwamba Rais William Ruto baada ya mkoa wa Magharibi kumuunga 100% hatatugeuka tena na kutusaliti?
Yes. Unajua kuna msemo kwa Kiluhya, ndugu yangu, wewe unasema ya kwamba yule mtu ambaye aliumwa na nyoka akiona kamba hushtuka.
Naam. Mhm.
So mimi nataka niwaambie hawa viongozi wa eneo la magharibi ya kwamba mzunguke na Mheshimiwa Rais, lakini mjue you are not an exceptional.
Naam. Mhm. Mhm.
Mkuwe wakisema muombe, msifunge macho, mkuwe mnaomba kama macho iko wazi.
Naam. Mhm.
Hilo ndio naweza sema.
Na kuvunjwa kwa ANC kuingia na UDA itasaidia?
Musalia Mudavadi yeye, kuna msemo ambao unasema mti mkuu ukianguka wana wa ndege huyumba.
Mhm.
Musalia Mudavadi yeye ameingia ndani ya chama cha UDA yeye peke yake.
Naam.
Amesahau ya kwamba chama cha ANC kilikuwa na structures Mpaka kwa every polling station.
Mhm. Naam.
Hakuna mtu ambaye Musalia aliuliza kusema ya kwamba wanavunja chama.
Naam.
So yeye yuko comfortable, ameenda kivyake. And I want to tell Musalia Mudavadi ya kwamba you are a let down to your supporters wa ANC kwa sababu ulienda bila idhini yao.
Na mtazamaji, huyo amekuwa ni Mohammed Omoro katika mahojiano yetu Jumatatu ya leo, tukizungumzia masuala ya kisiasa. Kwa yale kabisa ambayo ameweza kuguzia, ameweza kuambia wale ambao ni viongozi wa mkoa wa Magharibi kwamba mkitumia Rais William Ruto na pia mnasoma kile kitabu ambacho aliweza kuandikiwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Jina langu ni Bradford Namure, endelea kutazama runinga ya Magharibi.
Sawa.
Sawa.